Ladies and gentlemen, boys and girls, what it do, what it do, what it does, my people. Welcome back kupitia Mwendokasi TV, sehemu pekee ambayo inabidi uhabarike, uburudike na pia ufahamu mambo mbalimbali ambayo pengine kupata nafasi ya kuyafahamu. Hii ndio sehemu pekee ambayo mimi natumia nafasi yangu kuweza kukufahamisha. Mimi naitwa Falcon life underscore pale Instagram, lakini pia ukitufollow kupitia Instagram @MwendoKasiTV ni jambo la msingi kinoma. Nataka nikujuze kitu kuhusiana na album ya mtu mzima Wizkid kutokea pande za Nigeria, album ya Made in Lagos ambayo ilitokea tarehe ama iliachiwa tarehe 30 ya mwezi Oktoba mwaka 2020, au sio bana? Ndio ambavyo albamu hii iliweza kuachiwa baada ya kuwa imesubiriwa kwa muda mrefu. Alikuwa akiwapiga mashabiki zake tarehe kwamba itaachiwa kesho, itaachiwa mwakani, itaachiwa mwezi ujao. So rasmi tarehe 30 ya mwezi Oktoba mwaka 2020 albamu hiyo iliweza kuachiwa na mtu mzima Wizkid, na ni moja kati ya album ambayo imefanya mafanikio makubwa sana kwa ngoma zake, special ngoma ya Essence ambayo amemshirikisha mwanadada Tems kutokea pia Nigeria, ambayo imeweza kufanya vizuri mpaka kwenye chart za Billboard, au sio bana? Lakini pia ni nyimbo ambayo ilifanya album, ilibeba album ikawa kubwa sana, akafanya show nyingi sana kipande cha Marekani, ikiwemo pia ile show ambayo alifanya kwenye ukumbi wa O2 Arena nchini Uingereza pale mjini London, ambao ni ukumbi ambao unabeba zaidi ya mashabiki 20,000, na alifanya kwa siku tatu mfululizo, huku akiweka rekodi ya kuuza tiketi kwa muda mfupi zaidi kwenye matamasha ambayo aliyafanya pale O2. Lakini pia juzi aliingiza rekodi nyingine kwenye vitabu vya muziki vya Afrika baada ya kuwa amelipwa dola milioni 1 kwa show moja ambayo itafanyika kule Toronto, Canada na jarida la Rolling Stone ama tamasha la Rolling Stone. Lakini pia kabla hata halijafanyika akapata na deal lingine la dola milioni 1. So unaweza kuona ni album ambayo imempa mafanikio kwa kiasi gani. So mimi nataka kufahamisha zaidi leo kuhusiana na hii album. Ni rekodi nyingine ambayo hii album imeweza kuweka, ikiwa ni rekodi ambayo ya kuuza, au sio, ya mauzo ya unit 100,000 kwa kila nyimbo kwenye album. Album ya Wizkid ya Made in Lagos ina nyimbo 14. Katika nyimbo 14, nyimbo 12 zimeweza kuuza zaidi ya unit 100,000 kwa kila nyimbo nchini Marekani. Kuuza unit kule Marekani ni moja kati ya record ama historia nzuri kwa mziki wa msanii yoyote yule, na ukifikisha mauzo ya unit 500,000 ni sawa na unapata certified kwa gold, nyimbo yako imefikia mauzo ya gold. So mtu mzima Wizkid nyimbo zake zaidi ya 12 kati ya 14 zimeuza mauzo ya zaidi ya 100,000, unit 100,000 kwa kila wimbo. So inawezekana baada ya muda fulani hii album pengine nyimbo zote hizi 14 ama 12 zikapiga mauzo ya gold kipande cha nchini Marekani, kitu ambacho kitamuingizia fedha nyingi sana mtu mzima Wizkid. Ngoma ambazo zinapatikana kwenye album ya Wizkid ni Reckless, Ginger, Long Time, Might Wine, Blessed, Smile, Piece of Me, No Stress, True Love, Sweet One, ngoma kama Essence, ngoma kama Roma, ngoma kama Garrett na ngoma kama Grace. Ngoma 14, lakini 12 kati ya hizo zimeuza unit zaidi ya 100,000 kwa kila nyimbo nchini Marekani, which is ni good thing sana kwa mtu mzima Wizkid. Ni rekodi nyingine imeandika kama msanii wa Afrika album yake kuweza kufanya vizuri sana nchini Marekani, au sio bana? So kwa info nyingine nyingi ambazo hujawahi kuzisikia, ndio sehemu pekee ambayo inabidi uenjoy nayo, ujifunze, usikie pia, lakini pia nafasi ya wewe pia kushare na washikaji zako ipo pia, au sio? Kama utajaribu kufanya hicho ambacho nakwambia, ukalike, ukashare, ukacomment, ukaita pia washikaji zako waje kubang na sisi, kwa sababu si ndo Mwendokasi TV. Subscribe, like, comment, lakini pia kutufollow Instagram @MwendoKasiTV ni mzuka kinoma. Mimi naitwa Falcon on Instagram, natumia FalconLife_. For now mimi naomba ni sign now. Yo.